Shoga, umeona mzigo huku?
Ehe. Wapi?
Huku watu wanachatije, wana Facebooka vibaya mno, wana wasapuka.
Mm. We. Maana mimi simu yangu mbovu.
Yaani jana nilikasirika, yule mbwa yule alichonifanyia jana.
Kafanyaje tena?
Sikala chakula chote, mimi nikaenda kununua chipsi.
Lakini hata ukiongea hivyo mama anavyompenda.
Sawa, nampenda lakini nakwambia hivi. Yaani simpendi. Simpendi.
Sasa nawaambia hivi, yani kwanza yupo yupo tu. Yupo yupo tu hadi
Yaani kwetu wote hatupo hivyo, lakini lenyewe limekaa tu kali na utafikiri kama sio la kwetu bwana. Na muda wake ndio huo kule utaliona sasa hivi linapita hapa. Na leo nimemfanyia makusudi yani.
lakini mama si unamjua?
Nakwambia hii shida hii.
Atampa tu mama yake anavyompenda.
Mimi natamani huyu.
Atampa.
Tasubiri. Yaani kile chakula nimefanyia makusudi kukiacha, sijala.
Kwa saizi unakuja kunywa chai?
Ila
Shikamoo.
Baba za saizi.
Safi.
Naona sijakuona hata kwenye chai, ulikuwa wapi?
Mama, leo nilikuwa na kazi bondeni huko. Nilikuwa namsaidia jamaa yangu kazi, imenipelekea mpaka sasa hivi.
Haya, karibu na chai.
Ah, yupo ndani.
Ipo baba.
nakwambia simwogopi.
Anavyompenda mwanae.
Tony. Tony baba.
Mama.
Kuna juisi hapo ndani, hebu jinywe mwanangu.
Haya.
Hii mama.
Burudisha koo.
Yaani mimi nimeweka ni kila chakula mimi ninyo kweli unampa anywa? Mami sipendi bwana tabia hiyo bwana.
Kwani yule hana koo, yule hana kiu, yule hana.
Hana kiu si mwanamume. Si mwanamume akanunua bwana mama, kwa mimi sipendi bwana.
Kwa hiyo yeye sio mtoto wangu.
Hata kama bwana umezidi.
Mwenyewe nilikuwa naitaka. Wewe kila siku Tony Tony, Tony Tony, Tony yani Tony yani Tony yeye Tony peke yake humu ndani. Si wengine sio watoto.
Nyinyi mbona mna roho mbaya hivyo? Tony yule ni mtoto wa kiume, ndio atakayenichimbia kaburi, yeye ndio atakaopokea mwili wangu kaburini. Nyinyi mtabaki ndani, mama mama, mama hamna hata, na mkitoka hapo kwa mabwana zenu hamna lolote.
Sasa mama, nani atakaye kuogesha mama? Unaongea maneno kama hayo. Yule anaweza akakuogesha akakuvua nguo, yule akakuvalisha nguo mama. Si anakupokea tu kwenye watu wengine hamna kuweka kaburini.
Kuna
Mimi sijapenda bwana. Na likinywa nakwambia leo nitakuja kulitegesha siku moja life huko.
Bora tu mwambie dada. Maana mama yani kila siku ya Tony, penyewe tu hapo mtoto wa kiume tu, lakini anamdekeza kiasi kwamba wengine tunaonekana kama sio watoto.
Hii
ngojea niwaambieni wanangu. Tony, njoo baba yangu.
Naam. Mama.
Kaa hapo mwanangu.
Naam.
Salome, Margaret, mmemwona Tony? Yule ni kaka yenu. Japo sijamtoa katika tumbo la uzazi wangu. Mmenielewa? Huyu Tony ni mtoto ambao nimemkuta mdogo sana. Nimekabidhiwa na mama yake wakati anaumwa sana, wakati huo babake alishafariki. Ndio nimepewa hii nyumba kuimiliki na kumlea Tony kwa mapenzi yote kama ya mama yake.
mama.
Kwa hiyo nyinyi hapa wanangu mnakaa kwa ajili ya nguvu ya Tony. Mimi mwenyewe nakaa kwa ajili ya nguvu ya Tony kwa sababu tulipendana sana na mama yake. Na mamake alinipa usia mkubwa sana wa kumpenda na kumjali Tony kama ninavyojijali mimi na ninavyowajali nyinyi watoto wangu. Ndio maana hata nikimfanyia baya Mwenyezi Mungu atanilani. Nampenda sana mwanangu Tony kwa sababu ndio anaonipa nguvu na ujeuri wa kuishi katika eneo hili.
Sasa mama, siku zote hizo kwani unashindwa kutuambia mpaka tunamchukia hivi kweli mama?
Ndio maana nawaambia wanangu, roho mbaya haijengi. Hata mtu ukikutana naye barabarani mthamini. Kuna siku huenda akawa ndugu yako au ndugu wa jirani yako. Utaona aibu. Kama leo wanangu mnavyoona aibu kwa Tony. Na roho mbaya sana. Sijui nimepata wapi hii roho mbaya. Nawasikia siku nyingi sana.
Mama.
Mama, siamini hayo unayoniambia hapa. Mama, mbona sielewi mama? Na kwa nini basi kusema siku zote hizi? Eh? Lakini mama, mi najua wewe ni mama yangu. Najua umenilea katika malezi mazuri. Na sijawahi kushuku hata siku moja kwamba wewe sio mama yangu. Mimi sitotaka iwe mwisho hapa. Mama, mimi nakupenda mamangu. Naamini wewe ndio mamangu. Mi hao wengine mi siwajui.
Hata mimi mwanangu nakupenda sana. Wewe ndio mtoto wa kiume wa pekee kwangu. Usijali mwanangu, tuko pamoja. Sawa baba.
Mama, mimi nawaacha mamangu, lakini nawaombea sana mbaki salama. Mungu akulinde mamangu, akupe umri mrefu mamangu. Dada zangu, muishi kwa upendo na mama, mumwangalie mama kwa ukaribu zaidi. Ila tutakuwa tukiwasiliana.
Ulisema naenda mji gani vile Katoni?
Ni mji wa Muscat.
Jamani,
Nitarudi.
tulikuzoea.
Dada zangu nawapenda sana. Lakini sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa. Tutaongea kwenye simu.
Sasa Katoni, so unaondoka, sisi tumeshakuzoea. Na wewe ndo mwanamume ndani tunakutegemea. Unatuachaje sasa? Na unamwachaje mama sasa? Na unajua kabisa mama ndo tegemeo lako.
Usiondoke Katoni.
Salome, ninapenda tuishi maisha mazuri. Sipendi haya maisha tunayoishi dadangu. Ninatamani maisha yetu yabadilike na sisi tuonekane watu katika watu. Sasa dadangu, nikibaki hapa, nani atakayekomboa familia kuingia katika hali nzuri ya uchumi?
Sawa Katoni, lakini unakumbuka wewe ndo mwanamume. Unafikiri kitokee chochote hapo nyumbani, nafikiri mama atamsaidia nani? Na sisi ni wanawake.
Mama,
Tukiolewa mama anabaki na nani Katoni? Nakuomba usiondoke.
nitarudi mama, nakuahidi nitarudi. Nitajitahidi kujilinda na kila aina ya maisha, mradi nirudi mzima.
Katoni usiende.